لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعلها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika shahidina wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana wa muqtadana wa muhtadana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna bi nuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala: in takfuru fa inna Allaha ghaniyyun 'ankum wa la yarda li'ibadihi al-kufra wa in tashkuru yardahu waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum maluna sudur. Aya ya 7 katika sura Az-Zumar, aya ya 7. In takfuru, mkikufuru, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghaniyun ankum, ni mwenye kujitosha nanyi. Wala yardha liibadihi al-kufra, na wala hafurahiki kwa waja wake ukafiri. Wa in tashkuru, na mkimshukuru, yarudhahu lakum, anafurahikia kwenu nyie. Wala taziru wazira wizra ukhra, na wala haibebi nafsi yoyote dhambi ya nafsi nyingine. Thumma ila rabbikum, kisha kwa Bwana wenu mlezi, marji'ukum, ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum, atakuelezeni, bima kuntum taamaluna, kwa yale yote mlokuwa mkiyatenda. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, alimun, ni mjuzi mno, bidhati suduri, kwa yote yaliyomo katika nyoyo. Kama kawaida tunasoma neno kwa neno kwanza, Wa idha massal insanu dhurrun, na inapompata mtu yoyote shida, daa rabbahu, humuomba Bwana wake mlezi, muniban ilaihi, hali ya kuwa ni mwenye kumuelekea kwa unyenyekevu. Idha khawwalahu ni'matan, na pindi Mola wake anapompa yeye neema, minhu, kutoka kwake, nasia ma, huyasahau yale yote, kana yad'u ilaihi, alokuwa akimwombea Mwenyezi Mungu, min qablu, hapo kabla. Wajaala lillahi andadan, na humfanyia Mwenyezi Mungu washirika, liyudhilla an sabilihi, mwisho wake awapoteze watu kwa njia ya Mungu. Lamu ni ya akiba hiyo, sio lamu ya taalili. Liyudhilla an sabilihi, mwisho apate kuwapoteza watu na njia ya Mungu. Qul, ewe Muhammadi, sema kuwaambia hao watu, tamatta bikufrika qalilan, starehe na ukafiri wako kidogo. Innaka, hakika wewe, min ashabi nari, ni katika watu wa motoni. Aman huwa qanitun, hivi yule ambaye ni mwenye kuabudu ana al-laili, katikati ya usiku, sajidan, hali ya kuwa ni mwenye kumsujudia, wa qaiman, na kusimama, yahdharu al-akhira, akijitahadhari na akhera, wayarju rahmata rabbihi, na anatarajia rehma ya bwana wake mlezi. Kaman huwa kafirun, ni kama kafiri. Qul, sema, hal yastawi alladhina ya'lamuna, hawalingani sawa wale wanaojua, walladhina, na wale ambao la ya'lamuna, wasiojua, majinga. Innama, hakika mambo yalivyo, yatadhakkaru, wanalikumbuka hilo, ulul albabi, watu wenye akili. Tutajitahidi tufike hapo eh? Haya, tunarudia aya ya 7. In takfuru, mkikufuru, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghaniyun ankum, ni mwenye kujitosha na nyie, yani hana haja, hamumpunguzi kitu. Wala yardha liibadihi alkufra, na wala hafurahiki kwa waja wake ukafiri. In takfuru, mkimkufuru Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kujitosha na nyie. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala halimsumbui hilo la ukafiri wenu. Kama mtu atakuwa kafiri, basi itakuwa kampunguzia Mwenyezi Mungu kwa mfano jambo. Mtu akikufuru kama anavyosema katika aya nyingine, ni kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, na akifanya wema akajifanyia wenyewe. Man ya'mal salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, mwenye kujifanyia jambo la wema haina maana wema ule anamfanyia nani? Mwenyezi Mungu, anajifanyia mwenyewe. Na ukifanya uovu humharibii Mwenyezi Mungu, unajiharibia mwenyewe. Mwenyezi Mungu yeye kama anavyosema katika hadithi al-Qudsi, innama hiya a'malukum ana uhsiha lakum, haya matendo yote ninayokuambieni muyafanye, hiya a'malukum, ni matendo yenu nyie wenyewe, lakini mimi Mungu uhsiha lakum, na yahifadhi tu kuwahifadhia nyie wenyewe. Kwa hiyo faman wajada khairan falyahmadillah, mtu akija huku akikuta kheri amshukuru Mwenyezi Mungu. Waman wajada ghaira dhalika, na yule atakayekuta mabaya, fala yalumanna illa nafsahu, asimlaumu yoyote bali ajilaumu yeye mwenyewe. Hii ni andao Allah subhanahu wa ta'ala anatuandaa kwamba haya yote anayotuambia fanyeni, msifanye, ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hayamuongezei Mungu uungu wake wala ufalme wake yale mema yetu, na wala hayampunguzii Mwenyezi Mungu malaka na ufalme wake yale mabaya yetu. Yote ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hadithi anaipokea Imam Muslim katika sahihi yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma nakasa zalika min mulki shay'a. Hadithi al-Qudsi hii anaihadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoipokea Imam Muslim katika sahihi yake. Mwenyezi Mungu anasema lau anna awwalakum, lau yule wa mwanzo wenu kuumbwa, mtu wa kwanza kabisa, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, yani watu wote. Hiyo maana yake watu tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Ndio akasema lau anna awwalakum wa akhirakum. Akaona kama hamjaelewa akasema wa insakum, na watu wenu wote na watu wenu. Akaona bado hamjaelewa akasema wajinnakum, na majini yenu yote. Kanu, wote hao wawe ala afjari qalbi rajulin minkum, juu ya uasi wa sawa sawa. Ndio maana yake, yani wote waasi, hasibaki hata mmoja. Minal awwali ila al akhir, tangu mtu wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote, hakuna aswalie hata mmoja, hakuna anayefunga hata mmoja, hakuna anayehiji hata mmoja, hakuna anayetoa zaka wala anayesoma Qur'ani wala kufanya wema wote, bali wote wanafanya maasia wote. Mwenyezi Mungu asijalie hilo, lakini anasema lau itatokea hiyo, basi maana kaswadhalika min mulki shay'an, halitonipunguzia katika ufalme wangu kitu chochote, halitoniharibia chochote. Kwa hiyo asikae mtu siku moja akasema kwamba nikiasi mimi basi Mungu namvurugia. Man asaa fa alayhi, man amila salihan falinafsihi wa man asaa, mwenye kufanya wema kajifanyia mwenyewe, na anayevurunda kavurunda mwenyewe. Sasa Mungu kwa nini anasema fanya? Anafanya vile kwa sababu la yardha, kama tutavyoona huko mbele, liibadihi alkufra. Mungu yeye anatuhifadhia tu, sawa. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mungu anasema katika suratu Yasin, tunaisoma sana Yasin kuzingulia tu, lakini ndani kuna neno hili hapa, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Rasti kule katika suratul Qiyama akasema yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Aya zinafanana kule namba 13 na huku namba 13. Nianza ile ya kule kwenye Yasin, inna nahnu nuhyil mauta, yale tuliosoma jana. Hivi mtu anaweza kukuuliza Mungu anafanya nini? Mwambie yuhyil mauta wa yaktubu ma qaddamu. Kasema mwenye hii ni fi'lu mudhari'u almutajaddidi listimrari, yani hii ndo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nahnu nuhyil, sisi tunahui waliokufa, sawa. Wanaktubu, hapa ndo napopataka mimi underline, wanaktubu, na tunayaandika walioyafanya watu. Allah yaktubu ma qaddamna, anaandika tunayofanya. Kila unachokifanya, ukijikuna imo, ukimfanya mtu imo, hata ukimtukana mtu kwa ishara imo, ukipasuka kwa maneno imo, ukinyosha miguu imo. Yani hakuna ambacho hakiandikwi anachofanya mtu. Umeona amejikuna hapo, ishaandikwa hiyo. Chochote ma hiyo mimi ya nini? Hiyo ma ya umumi, ma ya umumi, ma qaddamu. Mungu anasema yote yaliyofanywa na watu tunaandika. Wa atharahum, na athari zao. Allah hakuna anachokiacha. Mwenyezi Mungu anaandika tunacho on the spot, Soma soma. Tunachokifanya on the ambayo kwa mipango na ushauri na fikra zetu. Sisi hatukufanya, lakini watu wamefanya kwa fikra zetu. Tuko hai au tumekufa? Sisi tunasema zidumu fikra za mwenyekiti, kwa maana tufanyaje? Tunaziendeleza. Basi ikiwa nzuri mwenyekiti anapata, ikiwa mbaya mwenyekiti anapata. Fahimtum wala? Yani unachokifanya wewe unaandikiwa, na ulichokihamasisha wewe na kukielekeza na watu wakifanye pia anachokifanya unaandikiwa wewe. Ngoja nikupe mfano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim, pia ameitaja Ibn Taymiyyah katika kitabu chake kakiita Ahkamu Tamannil Maut. Ahkamu, kitabu cha Ibn Taymiyyah kakiita Ahkamu Tamannil Maut, anasema la yuktalu ibnu adama dhulman illa kana ala ibni adamil awwala kiflun min damihi fa innahu huwal awwalu man sanna alqatla. Mtume anasema la yuktalu ibnu adama dhulman, hauliwi mtu yoyote kwa dhulma. Mtu yoyote unamwona ameuliwa kwa dhulma, hivi vifo vinavyoendelea watu kuuana hivi, sawa, ukiacha vile vifo ambavyo sio vya dhulma. Kuna mtu mwingine anauliwa hakudhulumiwa, sawa sawa, lakini kuna mtu kauliwa kadhulumika, kule kutolewa roho kadhulumika, kanyang'anywa pesa yake, akapigwa risasi, akapigwa sijui nini. Hivi vifo vinavyoendelea duniani sasa hivi vya kudhulumiana hivi, anasema mtu yoyote anauliwa katika vifo kama vile na lazima yule ibni Adamu wa mwanzo naye atapata shea yake ya madhambi kwa huyo alouliwa. Sasa yule mtoto wa nani? Wa Adam. Adam alizaa watoto mmoja akamuua mwenziwe dhulman. Mtoto wa Adam alimuua mwenziwe dhulm. Sasa hawa wote wanaouliwa sasa kwa kudhulumiwa, na yeye anapata madhambi. Kwa nini? Liannahu huwa al-awwalu man sanna al-qatla, kwa sababu yeye ndiyo wa mwanzo kuanzisha kuua, kuuliwa vifo kama vile vya kudhulumu dhulumu. Yeye alimuua ndugu yake kwa sababu ya mwanamke.
Tayib, tayib, tayib.
Alimuua ndugu yake kwa sababu ya Adam alikuwa akizaa wakati ule dunia haina watu, ndo anataka kujaza watu. Kwa hikma ya Mwenyezi Mungu ilikuwa Adamu alayhi salamu, bibi Hawa anazaa mapacha, anazaa mke mume, alafu ikija mbele huko mke mume. Sasa kipindi kile ndio dunia sasa inaasisiwa, ilikuwa pacha wa huku anamuoa pacha wa kule, haikuwa haramu. Mtu anaweza sema mbona anamuoa dadake? Wakati ule ilikuwa hakuna wa kuoana ila ndio wao. Sawa sawa. Kwa hiyo wewe tumbo hili utaoa kule, doto wa kule, na wewe kuoa kule utaolewa na doto wa huku. Sasa mmoja katika watoto wa Adamu alipinga lile, akasema huyu dada yangu ndo namtaka mimi, yule aliyokuja naye fuko moja, kwa sababu alikuwa king'asti mzuri kuliko yule wa kule alikuwa garasa garasa hivi. Akasema mambo gani sasa mzee, haya si sheria bwana? Ambaye hapana, adinu aqidatun wa sharia, dini ni spiritual na mambo ya sheria. Mungu ndo kishapanga, huyo huyo umuonaye mbaya ndio kakupa Mungu kisheria, huyo mchukue huyo. Hapana. Akasema mimi nifanyeje hapa? Akatafuta mbinu, akamuua kaka yake.
ili ngoma zote ajipasie yeye mwenyewe. Dhambi hii kila mtu anayeua leo na yeye yule mtoto anapata. Si Mtume Muhammad, la yuktalu ibnu adama dhulman illa kana ala ibni adama al-awwali kiflun min damihi fa innahu huwa al-awwalu man sanna al-qatl. Kwa hiyo chochote unachokifanya tizama kinaendeleaje, kwa sababu Mungu anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu, kisha akasema atharahum. Athar ni msamiati, vocabulary ya lugha ya Kiarabu, maana yake mabaki, ndiyo athar. Ukisema athar ni nini? Mabaki. Kwa hiyo umeacha mabaki gani wakati wewe unakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aya nyingine akasema pale pale akamaliza, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa kulla shay'in fi imamin. Sasa na kila kitu ahsaynahu, tumekidhibiti, fi imamin, katika buku mubin, kubwa la wazi. Mungu ana mambo yote anatia katika imamun mubin. Imam manake ni kitabu, diwani hilo, mambo yako yote ya mumo, kujikuna imo, kupumua imo, hata yale ambayo wewe umeyadharau yale yamo. Na siku ya kukabidhiwa bwana, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alaika. Soma kitabu chako, soma kafa binafsika alyawma alaika hasiba, kitakutosha sana hichi kitabu, soma mwenyewe utasema mali hadha kitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa, inarudi ile ile, illa ahsaha wa kulla shay'in ahsaynahu illa mali hadha alkitab. Kitabu cha ajabu hichi. Kila mtu akipewa kitabu chake kule hichi kitabu cha nini? Cha ajabu kitabu hichi, ma yughadiru saghiratan wala kabira, hakiachi dogo wala kubwa, yote yamu. Mungu asa iqra kitaba. Mungu atujalie sisi ni katika watu watakapewa vitabu vyetu vyepesi. Kwa hiyo siku zote kila unachokifanya jua unajiandikia. Sasa unaandika nini? Sawa eh? Na kule akasema yunabbaul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, kama hiyo yunabbaul insanu yawma idhin, ataelezwa mwanadamu yauma idhin, siku hiyo hiyo, yauma idhin, siku ndo gani siku hiyo? Sio ya kukabidhiwa kombe, yauma idhin, siku ya Kiyama. Yunabbaul insanu yauma idhin, ataelezwa mwanadamu siku hiyo, bima qaddama, inarudi ile ma ile bima, kwa yale yote qaddama, aliyofanya wakati yuko hai, wa akhara, na yale yaliyofanyika baada ya kufa kwake, ambayo yeye ni fikra zake. Umeelewa? Ndio humo ulama alarifina billah wakatuwekea vile vitu. Ukisikia kuna kitu kinaitwa hauli, hitima, umeelewa? Mipango ile yote ndio bima qaddama wa akhara. Ushahidi wa wazi tu. Mimi nafanya jambo kwa ajili ya yule ambaye hayupo, imo anaye anapata. Ushaelewa vizuri? Maisha yako namna mbili, kuna hayatun alhisia wa hayatun maanawiya. Maisha ya hisia, maisha ya kimaada. Haya tuko haya, huu ni umri sawa sawa, tunaonana, tunasikilizana, unahama leo uko Dar es Salaam, kesho uko kwenu Singida, kesho kutwa uko Zanzibar, mara uko Ulaya. Maisha yale. Leo umeoa mwanamke kaolewa, kazaa, umefiwa, umefanya kazi, umesema, umeiba kidogo, umeomba samahani. Haya yanaitwa hayatu al-hisia. Ni kwamba vyote vinavyofanyika humo na wewe unapata fungu lako, huachi hata kitu hichi.
Moja. Labda uwe umebale kabla ya kubalege au ulikuwa mwenda wazimu, tena wazimu wenyewe sio kukusudia. Lakini hata ukilewa, si unafanya, mlevi anafanya mambo ila hali hana akili, lakini kajitoa mwenyewe, anaandikiwa. Talaka ya mlevi inakubalika. Kalewa mtu ndili ndili, alafu anasema nimekuacha mke wangu, imo hiyo. Usema mimi pale nilikuwa nimelewa.
Hakuna hicho kitu.
Simeelewa. Maana kuna milevi mingine ikishalewa inatamka tu. Kesi hizo zinanijia. Mimi si shekhe bwana. Juzi juzi imekuja bwana, mimi ni kweli shekhe wangu vidole vyake anafanya hivi kama anataka kuposwa vile. Nini? Nililewa. Ehe, baada ya kulewa kaja na mkwewe tena, mkwe anamtetea yule, na vidole zake anavunja ta. Ehe, mbona sasa? Naambia kuwa na evidence, tulia, unaongea na shekhe. Unajua shekhe, unajua nyingi, unajua. Sema neno tukusikie. Nataka na mimi nimetulia hivi, nasubiri muntahahu. Nasubiri atamalizaje huyu ili na mimi nianze. Mwisho ananiambia kumbe alilewa akamwacha mkewe. Kumbe imetoka hiyo. Sawa sawa. Soma usulul fiqh utakutana na mambo hayo. Sawa eh? Yameelezwa vizuri sana. Kwa hiyo maisha yetu haya hisia, lakini baada ya maisha haya kuna maisha almaanawia, maisha ambayo yanaitwa hayatul barzakhia. Hayatul, hatupo duniani, tuko makaburini, lakini nao ule ni umri wetu. Ule nao ni nini? Ukitajwa unachukua oho, bwana akaanza na mambo mengine tena. Mnajua huyu Simba sasa, jana Simba amechukua upawa kombe. Mungu akubariki bwana, akupe zaidi na zaidi. Sayyidi Mutawalli. Tumeelewana vizuri eh? Kuna maisha haya ya duniani, alafu kuna hayatun albarzakhia, ndio maisha maanawia, wale watu walikuwa makaburini, na yale yanakuwa marefu zaidi, yale yanakuwa kuliko haya ya miaka 60 60, haya ya miaka 40. Sawa sawa. Msikilize mtu mmoja anasema, dakatu, huyu anaitwa Ahmadu Shauqi Bey, alikufa rafiki yake, akasema alikuwa anafanya kitu kinaitwa mirthat, Kiarabu mirthat. Akasema dakatu qalbi almar'i qailatu lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa li nafsika dhikraha, farfa li nafsika ba'da almauti dhikraha fadhikru lilinsani umru thani. Ahmadu Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i, mapigo ya moyo ya mtu. Ule moyo wako unapiga ti, ukikaa unasikia ti, mara inakwenda mbio ti ti ti, tunasema una pressure ya juu, mara inaenda taratibu, una low blood pressure. Moyo una sauti zake eh? Ukikaa mwenyewe unajisikia. Hata madaktari wana kifaa fulani humu, kisha kingine kile kile anakuwekea kwenye moyo, anaweka kwenye mapafu, anasikiliza ile mipigo yako ya moyo na mlio wa kifua chako eh? Sasa Ahmadu Shauqi Bey anasema ile sauti ile ti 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 ti, ile ni maneno yale, sema ni maneno inakuambia wewe mwenyewe. Nini maneno? Anasema innal hayata daqaiqun wa thawani, kwamba uhai ni dakika na sekunde. Uhai ni yani, kadiri ile saa ukiona kuna kile kishale kirefu chembamba kinaitwa thania kile Kiarabu, kishale cha sekunde kile ta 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 ta. Halafu kuna ule mrefu zaidi mpana unakwenda ta, ile ikipiga 60 yule anasogea mmoja eh? Anasema ndio umri unakwenda ule ti ti, kama mlio wa saa. Sijui mnanielewa vizuri? Ukisikia ti ti, kama hujui maana yake, unaambiwa wewe mwenye moyo ule umri wako ni dakika na sekunde.
Kadiri dakika na sekunde zinavyokwenda na wewe ndio safari hiyo. Mtu mmoja jana anasema Ramadhani inafanya inakwisha. Ramadhani haiishi, unakwisha wewe. Ramadhani mwakani ipo, wewe sijui kama utakuwepo. Umeelewa? Watilka alayamu nudawiluha baina nnas. Sasa hizi siku tunawagawia watu. Leo umepewa Ramadhani, huyo mtume mwenyewe alipewa Ramadhani 9 tu. Wewe shukuru na Ramadhani 40. Mtume swalla sallam kafunga Ramadhani 9 tu, qalu inna lillahi. Wewe una ngapi sasa hivi? Hujahifadhi mpaka sasa hivi? Piga hesabu tangu umebale umeanza kufunga zile somo za uongo uongo za zamani. Ukienda uani unakula mbele za watu, ile pia zile usizihesabu. Haimo hiyo. Ili mradi anasema innal hayata daqaiqun wa thawani, maisha na umri wako ni dakika na sekunde. Sasa anatoa agizo, anasema farfa linafsika qabla almauti dhikraha, jitukuze, kujitukuzia nafsi yako kabla ya kufa, jitukuzie utajo wako. Yani tukuza utajo wako utakaokuwa unatajwa baada ya kufa kwako. Sawa sawa. Yani hivi sasa anza kutayarisha unatajwaje baadaye, watu wanafanya nini baadaye wakati hauko. Hivi sasa uko hai, jitengenezee yale maisha yako ya barzakh. Wakati uko kaburini watu wanakutaja vipi? Si inaeleweka? Kuna watu wamekufa wanatajwa vibaya kama tena si hamwajui hao. Na kuna watu wamekufa wanatajwa vizuri kweli. Sasa wewe jitengenezee utajo mzuri. Kwa nini anasema fadhikru lilinsani umru thani? Kwa sababu vile kutajwa mtu baada ya kufa kwake ni umri wake wa pili ule. Umenielewa vizuri? Kwamba ushakufa, ni watu wamekaa maskani huku wanakunywa chai. Jamaa yule alikuwa mbaya sana. Ndio ubaya wako unaendelea. Wale watu wa kuandika wanaandika. Watu wamekaa wanakunywa kahawa zao wanasema alhamdulillah, Ustadhi Muhammad alikuwa mtu mzuri. Unaandikiwa umru thani, umri wa pili. Sheikh chai unataja, unajiwekea utajo mema. Mtume anasema almar'u hadithu umrihi. Almar'u, mwanadamu ni mazungumzo ya umri wake baada ya kufa kwake. Kumbe mtu sio hivi uko hai unaongea na kutajataja ukiwa hai, sio mtu wewe. Vile utakavyotajwa baada ya kufa wewe. Lakini sasa hivi uongo, huenda wanasema vile kwa sababu uko hai, ndio wako umetokea mbele yao na kusifu, wewe bwana Hamisi, wewe mtu bomba, kumbe ngoja ufe. Sasa shabashi, alhamdulillah, kafa yule. Sijui mnanielewa? Mtu anasema almar'u hadithu umrihi, binadamu ni mazungumzo ya umri wake baada ya kufa kwake, wakati wa uhai wake. Kwa sababu Mtume alikuwa anatupenda akasema fakun hadithan hasanan liman waa, kuwa ni mazungumzo mazuri kwa wenye kuyapokea. Yani jitahidi uwe mazungumzo mema kwa wale watakaohadithiana. Fanya kila itakavyofanya, ikiwa haupo watu wawe na kutaja vizuri, kwa sababu huku kutajwa vizuri huku utatajwa sana kabla ya kiyama kuliko ile miaka 60 uliokuwa nayo. Mfano Imam Nawawi, tukimtaja Imam Nawawi amekufa akiwa na umri wa miaka 40. Mie mkubwa hapa unavyoniona mie, lakini hebu nitafutie maskani moja tu inamtaja vibaya Imam Nawawi. Ipo? Tembea maktaba na libraries zote, huwezi ukakosa japo makala ya Imam Nawawi. Alijitahidi kujitengenezea umri wake huu wa pili, na wewe jitahidi, fanya fanya tena, kusudia hasa watu wakutaje vizuri, wakikaa waone kama unatembea. Kwa mfano niwapeni, na ukiwa mtu mwema inawezekana ukawa hufi. Ndio maana nasema la tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatun bal Inda rabbihim. Mungu anasema la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat, zani na usifikirie kabisa wale walikufa katika kupigania dini ya Mungu kwa elimu, wamekaa madarasani wakifundisha watu, lakini wamepigania dini ya Mungu kwa upanga, wamepigania dini ya Mungu kujenga misikiti, wamepigania dini ya Mungu yaani waliofanya kazi ya dini, usidhani wamekufa, hata kama mmewazika Kisutu na Ndugumbi na Mwenye Mkuu, au mliwasafirisha mkawapeleka kwao. Maadamu walikuwa ni watu wa dini, usiseme wamekufa. Mungu anakataa. Kwa nini? Wale bal ahyau, wako hai. Uhai vipi? Ni kwamba zile kazi zao walizozifanya kipindi cha uhai wao zinawaweka hai bado. Umeelewa vizuri? Bado zinawaweka hai. Kwa hiyo kumbe muhimu jamaa ni nini? Kazi njema, sio wewe. Wewe kama wewe huna maana yoyote, lakini umefanya nini ndio wewe yule. Juzi nimemwambia mtu mmoja, katika Qur'ani ukisoma utaona kuna majina ya watu wametajwa. Basi haingii mtu mle katika Qur'ani kutajwa isipokuwa kwa kazi yake, ima nzuri au mbaya. Ukiona mtu katajwa kwenye Qur'ani ujue kafanya kizuri au kibaya. Ndio maana utaona mtu mwingine katajwa yeye tu, hatajwi baba yake wala mama yake. Kuna mwingine katajwa yeye, baba yake, mjomba wake, mkewe. Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu wote walifanya. Tabbat yada abi lahabin wa tabba, huyo nani katajwa? Alafu mbele ma aghna anhu maluhu, alafu sayasla naran wa mraatuhu, na mkewe. Kwa hiyo yeye na mkewe wote wametajwa sura moja kwa sababu ya kazi zao mbaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachozingatia kama tutakavyokuja kuona mbele, kazi nini? Fanya. Wa kuli'malu ala makanatikum inni amilun, anasema katika Suratul An'am, wa kuli'malu, fanyeni, ala makanatikum, katika nafasi zenu. Hapa kizungu Mungu anasema play your parts. Play ndo wa kuli'malu ala maka. Kwa nini? Inni amilun, mimi mwenyewe Mungu nafanya. Mungu anafanya, wewe ufanye. Fanya. Kwa sababu kazi yako ndio itakayekuweka mjini, kazi yako ndio itakupa utajo mwema au mbaya. Mungu atujalie sisi ni katika wale amilina salihat. Kwa hiyo ndo aya yetu ya leo, in takfuru. Tunarudi pale, unataka kuuliza bima qaddama wa akhar, ndio yale aliyofanya akiwa hai, akhara yale aliyofanywa akiwa amekufa. Muone failu nani? Al-insanu. Yunabau al-insanu, turudi kwenye nahwu, Yunabau al-insanu bima qaddama, failu ni huyo huyo, yani mtendaji ni yeye. Juzi moja tulisema kuhusiana na object na subject. Mtendaji anaitwaje kizungu? Subject. Na object? Basi hapo subject ni huyo huyo mmoja. Yunabau al-insanu, wenyewe wanamuita naibul fa'il. Yunabau al-insanu yauma idhin bima qaddama wa akhara, binadamu ataelezwa siku hiyo aliolifanya akiwa hai na aliolifanya amekufa. Aliolifanya akiwa hai na aliolifanya ilhali amekufa. Vipi mtu unaweza kufanya umekufa? Naam, zinatumika fikra zako bado, kama tulivyoonyesha hadithi ya wale watoto wa Adam. Umenielewa mwalimu? Basi Mwenyezi Mungu anatuambia hapo, usidhani unachokifanya Mungu kinampunguza au unamfanyia mtu mwingine, unajifanyia mwenyewe. In takfuru, mkikufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, hakika Mwenyezi Mungu hamumshughulishi manake, kwa sababu mnajishughulisha wenyewe kwa ukafiri wenu. Na kinyume chake, wa bidhiddin yatabayanul ashia, manake na mkiwa Waislamu mnajifanyia wenyewe. Kuna baadhi ya masala yamenijia, masala ya kulipa ibada, masala ya kulipa. Kuna watu wanakataza kabisa mtu asilipe. Mfano kapitwa na swala kisha haina haja kufanyaje? Si kweli, kwa sababu wao wanasema unamlipa Mungu, unamlipa. Neno lao wanalisema hilo. Sijui aya kama hii hawaioni, au haya yote tuliokuwa tukieleza hapa wao hawana haya.
Unamlipa Mungu? Mimi simlipi Mungu chochote, najilipa mwenyewe. Najilipa mwenyewe. Na tadarak mafata, naliwahi lile lilonipita lile. Kwa hiyo niwaambieni mabwana, mfano hizi swala hizi zinatakiwa ziswaliwe ndani ya wakati wake. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Swala ni ibada iwe kwa waumini katika wakati maalum. Sasa ukikupita ule wakati usiiache. Kama umekupita kwa dharura, umekupita kwa bahati mbaya, umekupita kwa makusudi, jua kwamba umejifanyia jambo baya sana. Ilipe ile, alafu mwachie Mungu kaihesabu au haihesabu, lakini wewe ilipe. Na hiyo lina nguvu, kwa sababu toba mipango yake ni mitatu mpaka minne ndio toba inakubalika. Nguzo za toba ni tatu mpaka kufanya, yani kutoswali ni makosa. Hili kosa lazima ulifanye, ulitubie. Sasa toba nguzo zake tatu mpaka nne. Tatu, ikiwa lile ulolifanya ni kati yako wewe na Mungu tu, kati yako wewe na nani? Kuna makosa Mungu anatukataza, sawa sawa, tukiyafanya manake tumemfanyia yeye tu. Lakini kuna kosa lingine Mungu amelikataza, laiti tukifanya ni kwamba tumemkosea mwenzetu na Mungu tumemkosea kwa sababu amelikataza. Kwa mfano, Mungu anakuambia funga, ukaacha kufunga, hapa umemkosea nani? Lakini Mungu anasema usiibe cha mwenzio, ukaiba, hapa umemkosea binadamu mwenzio, kisha na Mungu aliyokukataza kule kuiba. Sasa hili la mwanzo nguzo zake ni ngapi? Ni tatu tu. Lile la pili nguzo zake ni nne. Hili la mwanzo, ili toba yako ikubaliwe, cha kwanza unatakiwa ujute, usifurahikie. Kwa nini ukufunga? Juta, huzunika. Sawa sawa. Cha pili, rudia kufunga. Cha tatu, mwambie Mungu nisamehe. Ile astaghfirullah ni ya mwisho baada ya nguzo ngapi? Kwanza kujuta, pili kuleta lile ambalo kwamba hukulifanya, tatu ndio unaambia astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo astaghfirullah zetu sio kuwa na hivyo bado, kwa sababu ni nyumba iliyokosa nguzo zake mbili, itasimama? Stuli yenye miguu mitatu ikawa inasimama kwa mguu mmoja, itawezekana? Kwa hiyo pale astaghfirullah, astaghfirullah hii ya nini? Kama astaghfirullah hii ya kuacha swala, swala zote zinatakiwa zilipwe zile. Mmenifahamu? Mbona hapo mmekuwa wanyonge kidogo? Maana kila mmoja anajiona ana mlundo wa mafaili ya swala. Ngoja kidogo, unanitoa katika leli, mwenzio nishazeeka. Maswali yako yaweke mwisho, yaandike hapo, usiingie kati. Sawa sawa. Haya, ushanipoteza. Nilikuwa nasema nini?
Unajikuta una lundo la maswali.
Sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Narudia. Toba ina nguzo tatu mpaka nne. Ikiwa kosa ni baina ya mja na Mungu wake tu, hakuna mja mwingine, nguzo za toba ni ngapi? Ya kwanza annadamu, kujuta. Ya pili itianu mafata, kuleta lile lilokupita. Tatu ndio kumuomba Mungu msamaha sasa kwa maneno. Sawa sawa. Wengine wanasema hili pia lina nia, lina nia zinakuwa ngapi? Nne. Nia ya nini? Ni azma ya kutorudia. Ukisoma kitabu kama kile Durratun Nasihin, anasema ziko nne, kwamba lazima sasa uweke nia ya kutorudia, azma ile. Kwa hiyo inakuwa kwanza kujuta, pili kuleta kile kilichokupita, tatu kumwambia Mungu nisamee, nne kuweka azma kwamba mimi sirudi tena, nimekosa, mimi mjinga.
Mtihani mafati.
Sawa.
Ile ya kule ambayo Mungu kakwambia usizini, ukamzini mke wa mtu, hapa lazima zitangulie hizi tatu. Itangulie ujute, ufanyeje? Baada ya kujuta umwambie yule mwenyewe, bwana, mimi nilikuibia. Sasa pale inategemea yeye anafanyaje. Akisamehe ndo Mungu atasamehe, akisema a, na Mungu hataki. Kuna watu wamewaibia watu pesa zao. Tuache huo mfano niloutoa huo, darasa inaweza kuisha hapo. Kanaogopa. Umemwibia mtu, umemwibia, basi kwanza juta, pili rudisha kwa mwenyewe. Bwana, mimi nilikuibia pesa zako, kama unazo. Huna, unamwambia bwana, mimi nilikuibia lakini sina, naomba unisamehe. Yeye mpaka apitishe kwamba basi nimekusamehe ndugu yangu, au nilipe, mipango, mkubaliane, sawa. Tatu, umwambie Mungu ni. Nne, useme uweke nia ile. Tumeelewana? Sasa nimealeta haya kuonyesha kwamba chochote tunachokifanya tunajifanyia sisi wenyewe, hatumfanyii Mungu. Ndio maana katika mlango wa toba lazima ulete kile kilichokufutu, yani kile kilichokupita. Kwa hiyo kulipa imo. Sijui mnanielewa vizuri? Darasa nyepesi tu, kulipa imo. Na wallahi swala, niwaambieni swala tuzilipeni, tuzilipeni. Swala moja tu mtu akiacha hajaswali swala hii, basi jina lake linaandikwa katika mlango wa Jahannam, fulani bin fulani. Swala moja tu. Kwa hiyo sijui sisi majina yetu yameandikwa mara ngapi pale mlangoni. Maana milango ya motoni yote ina yale wanaita manifesto ya wale watu watakaoingia mle, kama ya kwenye ndege hiyo. Humu ataingia nani nani, na majina yale yanaandikwa chap chap, yani swala mpaka swala. Alfajiri huja swali, umekaa nayo tu, jamaa waandiki. Kiadhiniwa adhana ya dhuhuri, Allahu akbar, wanaandika, wanakutizama tena na ya dhuhuri, umeswali hujaswali, hujaswali, wanakuacha tu. Ikiadhiniwa alasiri, kazoea huyo. Kwa hiyo kuna watu wanaandikwa majina yao mara 5 kwa siku katika mlango wa motoni. Sasa haya hayafutiki ila kwa taratibu wa toba. Ukitubia na kwa utaratibu nilokuambieni, ndio kule yule mtu anafuta tena. Sijui tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Na wapoza. Uzuri wa dini hii, siku moja Musa alayhi salam alisema, ya Rabbi inni raaitu fil alwahi anna ummatan idha amila hasanan kutiba lahu ashara wa in amila sayyi'a kutiba lahum sayyi'a. Ya Rabb faj'al hadhihi al-umma ummati. Faqala Allahu tabaraka wa ta'ala, ya Musa innaha ummata Ahmadi. Msalini Mtume Muhammad. Musa alayhi salam alisema kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi nimeangalia katika alwah kwamba kuna umma huo ukifanya jema moja unapata thawabu 10, na ukifanya baya moja hupata thawabu hupata dhambi moja. Mema kwa 10, alhasana biashri, sawa. Mema jema moja unapata thawabu 10, lakini ukifanya baya moja hulipwa hilo hilo moja. Umma huu Mungu ni mzuri sana, ufanye ni umma wangu. Mwenyezi Mungu akasema, ya Musa innaha ummata Ahmada. E Musa, huo ni umma wa Mtume Muhammad, sio umma wako. Sasa kwa nini mtu atufanye? Umeona eh? Musa katamani umma huu uwe wake kwa sababu una hiyo 1 kwa 10 ila adhaafin, inategemea sasa umefanyaje. Yani 10 ndiyo mwanzo, Lakini kuna watu akifanya moja anachukua 70, mwingine moja anachukua 70,000, mwingine moja Mungu anaandika adhaafan mudhaafa, idadi anajua yeye mwenyewe. Lakini 10 ndiyo mwanzo, sio 10 tu. Inategemea ile concentration yako na kupokea kwako na kuabudu kwako kwa utaratibu gani. Kuna watu humu tunasimama swafu hii ya watu 100 hapa, kuna mtu pale akishamaliza kuswali kachukua 6,000 thawabu zake, kuna mwingine kachukua 10,000, kuna mwingine ana 10 zake zile zile kwa sababu kasimama afanyeje tu, 10 zile zile, 10 zile hazipungui, sawa Lakini kuna mwingine akimaliza kuswali ana adhaafa mudhaafa, malaika wanaandika mpaka wanakasirika, kuswali gani mithawabu yote hii? Wapo watu, Mungu atujalie katika hao. Sisi tumeelewana eh? Kwa hiyo tusifanye, tufanyeni. Na ndipo aliposema Mtume Muhammad, kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi ila mwenye kukataa. Wote wote nyie watu wa peponi wote, lakini yule ambaye hataki mwenyewe tu. Wakamuuliza masahaba, ya Rasulullah, nani atakayekataa kuingia peponi? Akasema ni yule ambaye kwamba atayaonea uvivu haya ninayoyasema kama hapa, huyo ndo kakataa mwenyewe kuingia peponi. Hivi baada ya haya tuliosema, utoswali tena? Utangoja Ramadhani mpaka Ramadhani? Wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Juzi nimepata ripoti, kuna mzee mmoja anaitwa Chui, yuko Kenya, Lamu. Chui, tulikuwa tunamuita Chui, Chui ndio jina lake. Yule tajiri alikuwa, lakini ni mtu alikuwa mbaya sana, mlevi, analewa. Nilimuona juzi, nimepata habari ni kwamba hatoki msikitini, katika aulia wa Lamu hivi sasa Chui. Juzi kutwa analia, yuko msikitini analia na analipa swala zake zote. Ni kwamba kabla ya swala ya dhuhuri ya leo anahakikisha ana swala ya dhuhuri 5 nyuma, alafu ndo anakumbana na dhuhuri, alasiri 5, kisha alasiri, magharibi 5, yani hatoki, analipa. Ndiyo inavyotakiwa, inawezekana. Nikwambieni, kila ukimsikia sahaba mfano Saidna Umar, Saidna, si unajua Umar ibn al-Khattab ni mmoja katika mubasharuna bil janna? Saidna Umar ni mmoja katika mubasharuna, ni mtu ambaye kaambiwa utaingia peponi kabla ya kufa. Yumo katika ile laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Allah, sawa. Laqad radiyallahu anil mu'minin, kwamba Mungu amewaridhia waumini. Idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, idh pale pale kukupa mkono chini ya ule mti, Mungu kawaridhia wote. Katika wale Umar ibn al-Khattab yumo na wengine. Kwa nini namtaja Umar? Umar alikuwa ni katika washirikina wakubwa, na baba yake ndo alikuwa akitengeneza miungu na yeye ndo alikuwa akiiuza. Mpaka siku moja babake alitengeneza mungu watende, akaambia nende kamuuze huyu. Kazunguka naye hauziki, njaa ikamuuma, akasema ngoja nionje pua kidogo ya Mungu. Akamng'ofua pua kidogo akamla. Lakini leo ukimtaja Umari utamtaja mushirikina? Kwa nini? Hawala, yani tahawala, aligeuka, ameachana na yale akaenda kwa Mtume Muhammad. Yale yote akafanyaje? Yamefutika. Leo hii Umar, ukimtaja Umar shekhe, angalia nikupeni kisa kimoja. Nyie wote hapa hamna mtu alimuona Umar. Kuna mtu kamuona Umar? Even me sijamuona. Lakini kuna mtu asemjua Umar hapa? Na hata akitokea pale wote tusema Umar huyo, Umar huyo. Wote tutamjua kwa vile alivyotajwa mpaka sura yake tunayo. Uongo uongo? Ni wema ule. Na we badilika. Badilika sasa hivi unaweza kubadilika ukawa mwingine sio yule, na inawezekana. Na inawe. Namtaja Abul Mihjan Thaqafi, Abul mmoja katika watu tabi'in ambaye huyu alikuwa ni mlevi, jina lake Abul Mihjan Athaqafi, alikuwa mlevi. Kwa sasa sijui tutamuita mlevi gani. Kisa chake Abul Mihjan Thaqafi mara nyingi ukitoa mimi, ni mtu alikuwa akilewa sana, mpaka wakati wa Sidna Umar alikuwa anamkamata Umar huyu huyu kumchapa Abul Mihjan Thaqafi, zile fimbo za hadi za nani, Za mlevi. Anatakiwa apige bakora ngapi mlevi? 40. Basi Umar alikuwa anamkamata anampiga 40. Kamata anampiga 40. Siku moja akamkamata akampiga, akampa maneno. Abul Mihjan anamwambia nani? Anamwambia nipige mpaka nife, mimi siachi pombe. Nipige mimi siachi. Akasema fa idha mitu fadfanni ila jambi karmati turawi idhami uraqaha wala tadfananni ila alfalati fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha. Allah. Sasa nipige mpaka nife, na ninakwambia Umari, sikiliza, nikifa mimi kama unataka kunzika nenda kanizike uwani kwangu kule, mimi kuna mzabibu wangu nilokuwa nikigema pombe, kanizike pale ili mifupa yangu iendelee kufyonza mizizi yake. Naona mlevi huyo kwamba anadai kulewa mpaka akiwa kaburini. Fadfanni ila jambi karmati, karma bibu, kanizike wangu turawi idhami uraqaha, ili mifupa yangu iendelee kufanyaje? Kufyonza fyonza ile mizizi ya mzabibu. Wala tadfananni ila alfala, usende kunizika huko kusipokuwa na mizabibu, ndo falati, jangwani mnapozikana huko. Fa inni akhafu idha mitu alla adhuqaha, kwa sababu mimi naogopa ukinizika kule sitoendelea kufyonza. Lakini leo nimekaa hapa ndani ya Ramadhani hii, japokuwa huyu mtu kafa zamani, ukimtaja Abul Mihjan Thaqafi utaji kwamba ni mlevi. Habari yake ilibadilika, ala annahu wari'un, ala annahu taqiyun, ala annahu muhsinun, ala annahu barun min al-abrar, ala annahu alimun min al-ulama, darakatun nihiriri. Yale mavyeo makubwa yote yeye anayo, mwanachuoni yeye, mtu wa hadithi yeye, mtu wa tafsiri yeye, nahau anazo sana, fiki ya kumwaga, lakini jicha Mungu kubwa, imamu min al-aimma. Alikaa siku moja tu akasema mambo ya pombe pombe ushamba, akaacha. Naweza wewe kubadilika. Saidna Umar alifuatwa siku moja na rafiki yake, akamwambia Umar, bwana mimi nataka kusilimu. Unataka kusilimu, lakini naona kusilimu dini ya Uislamu kama ushamba ushamba hivi. Ushamba kwa sababu huko hakuna kulewa, hakuna kujirusha, hakuna kuchukua totos, hakuna nini, sio kama ushamba ushamba. Lakini Uislamu naupenda, lakini hakuna kutaranamu huko. Umeelewa vizuri? Omar akaambia, we mjinga nini wewe, ukuwa unajua kama mimi nilikuwa mtu wa totos, nilikuwa nalewa mwenzio. Ushamba kubaki katika yale ndo ushamba, lakini kutoka kule ukuja hivi sasa ndo umeacha ushamba. We mpaka leo bado mlevi, mshamba wewe. Omar anamwambia yule, sijui mnanielewa. Kwa hiyo mtu mpaka leo kuwa mwizi, mshamba mkubwa. Hawezi wa viatu, washamba bado mpaka leo bado wanaiba. Juzi kumeibiwa saa msikiti mmoja Ilala, saa ya msikitini. Yule mwizi alipotaka kuiba ile saa ilikuwa iko juu sana, hakuweza kuifikia. Unajua alichokifanya? Alipanga misaafu, panga misaafu kiasi, akachomoa akaondoka. Yaani aweza msikitini amebaki kumuiba imamu tu, lakini kila kitu anaiba. Iko siku mtakuja hapa, Allahu Akbar, mnasubiri kuswalishwa, kishaibwa mpaka mchungulie, mbona haturukuu wala tusikii sauti. Mungu awaongoze, awabadilishe, waachane na ushamba, wawe katika sisi. Tumeelewa naye? Haya, maneno yote yanatoka in takfuru fa inna Allaha ghaniyun wala yarda liibadihi alkufra, na Mungu hafurahikii ukafiri kwa waja wake. Hili somo lingine, Mungu hafurahikii. Kitauhidi kuna irada na ridha, kuna irada. Karibu Sheikh. Miwe sitaki ukija ukae nyuma, hata kama ukuvaa kofia. Wala yardha liibadihi alkufra. Ukisoma tauhidi kuna moja katika zile ausafi za Mwenyezi Mungu kuna irada, sawa sawa. Utakuta Mwenyezi Mungu ana irada, alafu kaunuhu murida, sifatu maanawi. Kwa hiyo tunachokisoma hapa, wala yardha liibadihi alkufra, kumbe Kutaka ni kinyume kingine, ni kitu kingine, na kuridhia ni kitu kingine. Kwa hiyo Mungu anataka lakini haridhii ukafiri. Ushaelewa vizuri? Inawezekana hata wewe kuna mambo umeyafanya lakini hukuyaridhii. Watu wanafanya vitu vingi lakini hawakuridhika. Sawa sawa. Kwa hiyo usipate mushkil. Kwa nini Mungu haridhii kwa waja wake ukafiri wakati inasema Mungu yeye ndo kila kitu anapanga? La yardha liibadihi alkufra. Sawa eh? Wa in tashkuru yardhahu lakum, na mkimshukuru na basi Mungu na anafurahi mtu akifanyaje? Akishukuru. Moja katika siku zilizopita za Ramadhani ya mwaka huu tulitaja sana kuhusiana na faida za shukrani, kushukuru, tushukriane, kwa sababu Mungu anapenda, na dalili ya kupenda kwake Mwenyezi Mungu anasema in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Sawa sawa. Kwa hiyo ukitaka wewe ziada ya kitu, shukuru kila unachopata, sema alhamdulillah kwa vitendo na kwa maneno. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Shukuru, usiache kushukuru, ni kosa kubwa sana. Mshukuru mwenzio aliyokufanyia jambo hata dogo, mshukuru. Kakufanya kitu, ambie asante bwana, nakushukuru sana, alafu muombe Mungu. Sawa? Alafu muombe Mwenyezi Mungu, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Wa shukra ahsanu ma raaitu multamisan muhawalatan inda Allahi wan nasi. Mshairi huyu anasema kushukuru ndio kiunganishi kikubwa kati ya mtu na mwenziwe na kati ya mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka mahusiano mazuri na mwenzio, jenga desturi na silka na culture ya kupenda kumshukuru. Na ukitaka mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, mshukuru kwa kila alichokufanyia. Shekhe, shukuru sana kumshukuru Mungu. Umeona hapo ulipokaa, una afya njema na unaweza kufunga, na ninachokisema unakisikia, unaniona. Kuna mtu mwenzio yote haya hana, anataka kuja darasani hawezi, anaumwa hatari. Kuna mtu yuko mpaka hapa anasikia sauti yangu hanioni, anatamani hivi huyu mtu anaosema yukoje, lakini hata afanyeje hawezi. Mungu kachukua macho yake, lakini ananisikia vizuri, yuko hapa. Wewe unaniona na unanisikia, shukuru Bwana. Kuna mtu hapa hapa ananiona lakini hanisikii, yani masikio yake, shukuru. Wewe ukitoka hapa unaweza kutembea taratibu mpaka Manzese kwenu unaenda unafuturu, na unakula, unaona kabisa huu ni muogo, hii ni nini, tambi, hichi kibibi, ladha, mlimi wako unapokea vitu vyote. Kuna mtu kila anachokula anaona kichungu. Mwingine kaambiwa kabisa usile, ukila hiki utakufa, hiki utakufa, hiki utakufa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja tajiri mkubwa, siku moja nilimtembelea maskini, nimeshangaa hali chochote, kanialika mimi, kaniwekea vyakula kila aina ya vyakula, lakini yeye mbona huli? Kaniambia nikitia mkono chochote hapo daktari kaambia naondoka. Ana vidonge gunia zima, rangi zote, rangi sijui ziko ngapi eh? Vile vidonge vina rangi zote na vina saizi zote. Kuna kikubwa sana, kingine kiko duara, kingine kiko kama kijiti kimesimama. Kwanza apige vile, kisha ndo ale slesi moja. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu? Mshukuru. Sisi hatuna desturi hiyo. Tukiamka asubuhi bomba tu, na Mungu alivyokuwa anatupenda, tunarudi, tunaamka, tunakwenda, tunapata, tunakosa, lakini kusema alhamdulillahi ala kulli hali hatuna. Hatuna kabisa kushukuru, hakuna kabisa. Hatari. Ndio maana maisha hayaendi, kwa sababu kumbe mwendo wa maisha na ziada ya maisha ni kufanyaje? La in shakartum, mkishukuru nitawazidishia. Sisi hatushukuru, hakuna kinachozidi, ndio kila siku tunaingia katika upungufu.
Kila siku tukiamka haba jana. Jana ilikuwa ngumu, leo ngumu sana, kesho ngumu kabisa, kesho kutwa ongeza unavyoweza wewe. Ngumu vipi? Kwa sababu hatushukuru. Akasema wala taziru wazira, na haitobeba nafsi yoyote wizra ukhra, dhambi ya mtu mwingine, dhambi ya nafsi nyingine. Hilo somo lingine. Somo, hakuna mtu atakayechukua madhambi ya mtu mwingine. Eti huswali wewe niadhibiwe mimi, hakuna. Au unaswali wewe nipate mimi, ila itakapokuwa katika ile nukta yetu ya mwanzo, nukta yetu ya mwanzo. Unaweza ukaswali wewe ukapata thawabu na mimi nikapata thawabu, kwa sababu mimi ndio nilokuambia wewe ukafanyaje, ukaswali. Na unaweza kufanya dhambi wewe na mimi nikapata dhambi, kwa sababu mimi ndio nilokuhamasisha ufanye dhambi, lakini umejifanyia mwenyewe, sio kwa mipango yangu na fikra zangu na maelekezo yangu, ni zako mwenyewe na zangu ni zangu mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Anasema tilka umma, huo ni umma, qad khalat, ushakwenda zake, laha ma kasabat, ushapata ulichokichuma, wala kum ma kasabtum, na nyie mtapata mtakachokituma, na hamtoulizwa je wale vipi. Kila mmoja ataulizwa mwenyewe. Siji tunaelewana eh? Maana kuna kaida ya kulialia. Kila mmoja atabeba mwenyewe mzigo wake, ila tukiwa tumehamasishana. Mfano kama hapa mimi nasema na mkaondoka na haya na mkaenda kuyatumia, jamani, na mimi nimo, kila atakayefanya na mimi nimepata. Hebu fanyeni basi nipate. Tusemeni inshallah. Na wewe nenda kaseme huko watu wafanye upate. Huu ndio ujanja, huu ndio ujanja. Mtume Muhammad anasema falyuballighu shahid minkumul ghaib, huyo aliyekuwepo hapa amfikishie haya ambaye hayupo hapa, ayafikishe huko. Nini maana yake? Kadiri wanavyofanya kwa sababu yako wewe unapata, na wale hawapungui chochote. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na ndio maana utasikia kwamba wanachuoni ni watu bora, kwa sababu hii tu. Msikiti mzima huu kawaambia wale watu wakaenda kufanya, yeye ana fungu lake mote humu. Kila aliyefanya kwa sababu kasikia, na yeye anapata. Na wewe kila ukisema watu wakafanya, wewe unapata. La an yahdi Allahu laka rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am, maneno ya Mtume Muhammad anasema ikiwa Mungu atamuongoza mtu mmoja tu kwa ajili ya ulimi wako wewe, hii ni bora kwako kuliko vilivyomo dunia, kuliko dunia na vilivyomo. Kataja humuri ni'am. Humuri ni'am ni ngamia wekundu 100, wanaitwa humuri ni'am. Watu wangapi? Mtu huyu umeomba mtu kaswali, akasimama, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata, akaangusha shingo kabisa, ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Watu nyuma amin, zile ami zote zako. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu. Jamaa, tuingieni peponi. Tuingieni. Mnaona raha eh? Peponi Qur'ani itasomwa na Mtume Muhammad. Ikiwa mimi nasoma wewe unaona raha hivyo, je, anasoma Mtume? Mtume atanguruma mwenyewe. So mchezo. Jamaa, shekhe wangu aliniambia, Walidi, pata kila kitu lakini usikose pepo.
Kosa vyote upate pepo. Mungu atutie peponi pamoja na waja wake wema na wazee wetu na ndugu zetu waliokuwa mbele haki. Inshallah, wama alaina ila albalagh mubin. Kesho tutamalizia kipande kilichobaki ili tusipitishe muda inshallah.
Jambo Sheikh alikuwa ni hapa kuna hii faida akasema
Sema tu faida ya nini?
ya kulipa swala.
Ya kulipa swala.
Ikifika sasa sijajua, akasema mwisho wa Ijumaa ya Ramadhani, Ijumaa ya mwisho
Basi itabidi ni Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil kutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahza bil khairi wa nufa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirra birridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul maut, waghfir istur anta akram. Wa salatullahi takhsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kiram shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura, alima sirri wa afa mustajib da'awati. Rabbi